Namshukuru Loba ndugu zangu, maana ametuwezesha tena tumekusanyika kwa siku ya leo kupitia neno lake, na pia nimshukuru mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye ndiye mwalimu wetu ambaye anatupatia mafundisho kila kukicha, na hayo mafundisho ambayo tunayapata kwa wakati huu ni katika lengo la kutusaidia zaidi sana kukua katika kiroho. Ni mafundisho ambayo yanatusaidia namna gani tunatakiwa kuwa watu wazuri, kufanya kila kitu kulingana na mapenzi ya neno lake Loba Tite. Na siku ya leo tutaongelea musika mmoja ambaye ni muhimu sana, ni patriaki hodari kweli kweli. Alikuwa mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu, na tutaongelea ndani ya Biblia za kisasa anaitwa Danieli, lakini katika lugha ya asili jina lake kamili kabisa anaitwa Mukaisedi. Mukaisedi ambaye ni Daniel. Nafikiri kipindi ambacho kimepita tuliongelea kuhusiana na kuzaliwa kwake, lakini leo mada ambayo tutaenda kuigusia ni kuhusiana na Nabii Danieli katika pango la simba. Yaani sasa amewekwa katika pango la simba. Maana kuna hadithi za kutosha zaidi sana kuhusiana na Danieli, namna gani alivyowekwa ndani ya pango la simba. Kuna sababu zao ambazo walizileta, tutaziona hapo baadaye, ila tutawaambia uhalisia wa mambo gisi yalivyokuwa, usahihi kweli kweli, kwa sababu wao waliweka hizo tafsiri, walichukua tafsiri za kwao wakaziweka ndani ya Biblia za kisasa, ila historia ya ndani hawawezi wakaipata, kwa sababu hapa, ijapokuwa mtaona baadaye, maana video inakwaruza kidogo. Hapa tuko na Kalata Mukaisedi, mtaiona baadaye, ambacho ni kitabu cha siri cha Nabii Danieli. Ndio hiki hapa. Sasa hiki kitabu ni kitabu ambacho kilifichwa, yaani tuseme ni maneno ambayo Mukaisedi mwenyewe aliyaficha, na ikiwa aliyaficha ni kwa sababu ilijulikana kwamba baadaye kutakuja hao wanyang'anyi ambao watakuja kuiba historia ya mtu mweusi na kufanya jinsi watakavyopenda, bali haya maneno ambayo ni Mukaisedi alielezwa kwamba ayaweke siri, ayaweke siri. Ndio haya maneno ambayo tunaongea kila wakati, kwa sababu hata kuzaliwa kwake mliona, kwa wale ambao walisikiliza video ambayo imepita hapo, iliingia kiundani zaidi sana namna gani alivyozaliwa na wakati alipozaliwa ni nini kilichotokea. Ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba aliingizwa katika pango la simba, wengine tundu la simba, lakini hawatawaeleza ni nini kilichotendeka humo humo ndani ya pango lenyewe. Wao watasema kwamba aliomba Mungu, Mungu akamsaidia. Ni kweli, okay, ikiwa aliomba Mungu, Mungu akamsaidia, sawa, haina shida, lakini ni nini kilitendeka? Na kuna kitu kingine ambacho kilitendeka wakati alipokuwa katika tundu la simba, aidha katika pango hilo la simba, kuna jambo lingine ambalo lilitendeka sehemu zingine wakati huo huo. Hayo hawawezi wakayaona, hawawezi wakayaandika, lakini sasa mtaenda kujua ni nini ambacho kilitendeka wakati ambapo Mukaisedi ambao wataita Danieli alipokuwa katika pango la simba. Basi ndio maana tutagusia, tutaenda katika Kalata Mukaisedi ambacho ni kitabu cha siri cha Nabii Daniel, lakini pia nafikiri tunaweza tukagusia hata pia Bibel Kalata Mbale, lakini sasa tutajikita katika Kalata Mukaisedi. Ndio maana tutaenda sasa kuangalia mnapoenda kwenye mitandao ya kijamii na mkiandika kwamba Danieli, Nabii Danieli aweza katika pango la simba katika Kifaransa, Kiingereza, ndio hayo ambao wanaandika zaidi. Mtakuja kuona kwamba alikuwa ni mwanaume ambaye ni mzungu, mwanaume mzungu. Kama kawaida yao, wanabadilisha rangi, wanabadilisha historia, majina wanaweka kama gisi wao wanavyotaka. Lakini tunajua kweli kweli kwamba mambo ya kiroho ni swala la rangi, na tunaposema mambo ya kiroho ni swala la rangi, hakuna swala la ubaguzi, hapana, lakini uhalisia wenyewe wa mambo kama gisi yalivyokuwa. Sasa kutokana na hilo, sisi tutawaeleza, na tunapoongea hapa mjue kwamba ni historia ambayo ilitokea barani Afrika, haikutendeka sehemu zingine, hapana. Ni historia ambayo ilitendeka katika bara letu mwenyewe, na mtaenda kujua ni sehemu gani zaidi wakati alipowekwa katika pango la simba ni sehemu gani. Naposema sehemu, sisemi nchi, lakini ni mahali gani, aidha ni sehemu gani kulingana na Afrika Mashariki, Magharibi, katikati, aidha kaskazini, aidha kusini. Tutaenda kuwaeleza na Biblia Kalata Mbali pia inathibitisha haya ambayo tutaenda kuyaongea kwa siku ya leo. Sasa katika Biblia za kisasa twende sasa, ili muende kuelewa ukweli upo wapi, na ukweli uko hapa, lakini ukweli Ni namna gani? Katika Biblia za kisasa, kulingana na matoleo mengine mengi ya kutosha sana, watawaambia kwamba Mukaisedi aiza Danieli aliingizwa katika pango la simba kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Danieli kwamba alikuwa na wapinzani wake, alikuwa na wapinzani, watu ambao hawakumpenda, watu ambao walikuwa na wivu kuhusiana na kile ambacho alichokuwa akizirisha. Sasa walitaka kumwangamiza Danieli, lakini wakati walipotaka kumwangamiza Danieli walitafuta namna gani wanaweza kumstaki, lakini walikosa sababu yoyote ile ya kumstaki ili kumwangamiza. Ndipo sasa wakaunda njama, wakakaa pamoja hawa wapinzani wake, wakaunda njama dhidi yake, wakaelewana kwa pamoja, na ndipo wakaenda kwa nani? Wakaenda kumwona mfalme. Walipoenda kumwona mfalme, wakasema kwamba mfalme, tunaomba kwamba wewe utunge sheria, hiyo sheria ambayo itakataza mtu yeyote kumwomba aidha kumwabudu Mungu yeyote katika ufalme wako kipindi cha wiki kadhaa, isipokuwa tu wewe mfalme. Sikilizeni kwa makini. Hivi ndivyo ndani ya Biblia za kisasa walivyofanya. Sasa wanawaambia kwamba watu wao wakamkuta Danieli alikuwa akiomba ndani ya nyumba yake, alikuwa akiomba Yehova Yawe Elohim El Shaddai, Mungu wa Israeli, Mungu wa uongo wa Israeli, ndiye aliyekuwa akiomba. Wakaja wakamshika wakamweka nguvuni, alafu sasa wakampeleka kwa mfalme kusema kwamba amekiuka maagizo ambayo ulioyatoa ya kuabudu nani, ya kutokuomba kabisa katika kipindi chochote. Kwa hiyo tulimkuta akiomba. Kwa hiyo yes, unatakiwa kufanya kile ambacho ulisema. Kwa hiyo mfalme akaamua akasema kwamba okay, mchukueni Danieli na mtupe katika pango hilo la simba. Hiyo ndio historia ya Biblia za kisasa. Kwa nini katika baadhi za tafsiri, kwa sababu kuna tafsiri mbalimbali ambazo wengine wataongea tofauti, lakini tafsiri za kutosha ni hilo ndilo wanalosema kwamba lilitokea. Kwa hiyo Danieli aliwekwa katika pango hilo la simba. Lakini pamoja na halo na kumrazi na hilo swali ambalo sisi tunatakiwa kujiuliza, aidha watu wengine wanatakiwa kujiuliza, kwa nini kulikuwepo na pango la simba? Kwa nini? Kwa nini pango la simba lilikuwepo? Je, hilo pango la simba lilikuwa, tunaweza tukasema labda ni linawakilisha sijui labda mbuga ya wanyama? Hilo ni swali ambalo tunajiuliza, lakini tutaenda kuwafunulia kwa nini pango hilo lilitengenezwa na kwa nini simba waliwekwa ndani ya pango hilo. Tutaenda kuwaambia ndugu zangu. Ndio maana sasa tunaingia katika uhalisia wa historia jinsi ilivyotendeka kwa usahihi kamili ndani ya Kalata Mukaised, kitabu cha siri cha nabii Daniel. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba historia hiyo ya mfalme kutoa amri ya kutokuomba Mungu yeyote, kwamba hiyo ni historia ya uongo mtupu, sio historia ya kweli, sio historia ya kweli. Danieli ikiwa yeye aliona kwamba walikataza wasiombe kikawaida, yeye alilazimika kuomba kwa sauti kubwa. Angeomba, angelikuwa akiomba kimoyomoyo, nani angejua? Yaani unapotakiwa kuomba lazima uombe tu, ikiwa kwelikweli kuna katazo ambalo limekuja. Si unaweza ukatulia tu unaomba kimoyomoyo, nani atajua kwamba unaomba? Alitakiwa tu, sijui alikuwa anainama, anainuka, anainama, anainuka ili kuonyesha kwamba anaomba aweza namna gani. Na swali ni je, hao watu hao waliomkuta Danieli akiomba walimkuta wapi? Wanasema alikuwa ndani ya nyumba yake. Sasa walijuajuaje kwamba Danieli anaomba? Na waliingiaingiaje ndani ya nyumba yake? Je, wakati alipokuwa akiomba ilikuwa namna gani? Watu wengine watasema kwamba yeye alikuwa anaacha nyumba wazi, hakufunga mlango. Ni rahisi kuongea hivyo ikiwa watu wanapenda kudanganya, ni kitu rahisi cha kuongea kwamba aliacha mlango wazi, ndio maana wakaingia wakamkuta. Yaani hata nyayo za miguu hakusikia kwamba hapa kunaingia watu, acha ni stop, aiza namna gani? Kwa hiyo hapo ndipo mtakuja kuona kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa.
Kwa hiyo tutaenda kuwafunulia mambo ambayo hakuna hata mtu mwingine, ndugu zangu, ameshayafunua. Na mimi najua kwa nini leo ilibidi kwanza haya matatizo yawepo, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye mwanzo hivi tupata haya matatizo ya sauti na mambo mengine kwenye mwanzo wenyewe. Najua kwa nini, kwa sababu kuna mambo ambayo mtayasikia ambayo hamjawahi kusikia kuhusiana na haya mafundisho. Kuna ufunuo wa hali ya juu ambao hamjawahi hata siku moja kusikia, na ndio maana shetani mlima bobe hawezi akataka, hawezi akapenda watu wajue ni nini ambacho kilitendeka kihalisia kabisa kuhusiana na historia hii ya Danieli kuwekwa katika tundu hilo, aiza pango la simba. Sisi hatutawaambia zaidi sana kwa nini walimuweka, tutawaonyesha nini ambacho kilitokea wakamuweka, lakini mafundisho yatakuwa tu ni kuhusiana na ndani ya pango, kwa sababu wao wanasema kwamba alikuwa walikataza wengine. Kulikuwepo na joka kubwa moja ambayo inaitwa dragon. Sikilizeni sasa, hii ndio historia ya kwa nini aliwekwa ndani. Kulikuwepo na dragon, yani dragon ni yule joka ambaye watu mnajua, ambaye anatoa hata moshi kwenye huyo dragon, joka kubwa sana. Hiyo dragon katika kipindi hicho watu walikuwa wanamwabudu. Sikilizeni kwa makini, watu walikuwa wakimwabudu huyu joka kubwa. Alikuwa kimwili eh? Lakini tunajua kwamba hata kama ni kimwili, nyuma kuna roho ambayo iko nyuma, yaani kutakuwepo na demon ambayo inawakilisha yenyewe hiyo joka. Sasa wakati walipokuwa wakiabudu, ni kipindi ambacho Mukaisedi naye pia alikuwa katika eneo hilo. Sasa yeye ambaye anatembea kulingana na mapenzi ya neno lake Luba Titi hatafurahishwa hata kidogo na kitendo cha watu kuendelea kufanya mambo kama haya. Ndipo kwa sababu alikuwa na uhusiano na mfalme. Sikilizeni kwa makini, Danieli alikuwa na uhusiano wa karibu sana na mfalme kwa sababu alikuwa akiishi, yani alikuwa na ukaribu, familia yake ya Danieli na mfalme walikuwa karibu, walikuwa watu wa karibu, yani walikuwa karibu sana. Sasa wakawa na mazungumzo, kwa sababu mfalme mwenyewe alikuwa na umri kama wake Danieli kipindi hicho. Tutaenda katika mafundisho mengine, neno likiruhusu, mtaenda kujua ni mfalme gani. Ndipo akasema kwamba mimi huyu joka ambaye watu wanaabudu, sijue kwa nini wanafikiri kwamba huyu ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Ikiwa kweli kweli unaweza ukaniruhusu mfalme, huyu joka huyo naweza nikamuua, kumwangamiza bila kugusa hata kuchukua hata kitu chochote kile cha mkuki, aweza bunduki, naweza nikamaliza sasa hivi. Mfalme naye pia akasema Danieli, hilo haliwezekani, ili joka la namna hii uweze kumaliza na hapana. Akasema nipatie ruhusa tu kama itawezekana kwako. Mfalme akasema, kwa sababu mfalme naye alikuwa anajua kwamba haiwezekani, haiwezekani. Akasema okay, fanya hivi. Ndipo Danieli alifanya kitu gani? Kuna majani ambayo alichukua alichukua majani kadhaa akayaviringisha vizuri, yani akatengeneza vizuri, aka wanasema namna gani? Akayakatakata hayo majani akayachukua, alafu akayatupia ndani ya mdomo wa nani wa hilo joka ambalo ni dragon. Moja kwa moja hapo hapo ilifariki, joka likafariki, mshangao ukaingia. Sasa wale waabudu dragoni hao, yes, kupekecha, asante kaka Juya. Sasa hao waabudu dragon waliposikia kwamba joka wao amefariki, ai. Na nani alifanya hivyo? Ni Danieli. Akasema no, hilo haliwezekani. Mfalme, uturuhusu huyu jamaa huyu tumalize, aidha tumtupe katika pango la simba, na ikiwa sivyo, wewe na familia yako tutaimaliza. Mfalme alipoona kwamba no, hapana, hao watu wako serious, akasema basi mchukueni Danieli mwende mkamtupe aliwe na simba humo kama gisi mlivyosema. Kwa sababu naye pia aliona kwamba hapa jamii imesimama, siwezi nikafanya kitu kingine, nikamaliza maisha yangu no, mchukueni mkamweke ndani ya pango hilo la simba, ili kuonyesha kwamba mfalme mwenyewe hakuwa katika mpango wa kumwingiza katika hilo pango la simba. Wakamchukua wakamtupia. Hiyo ndio historia kwa nini Danieli ambaye ni Mukaisidi aliwekwa katika pango la simba.
Sasa twende sasa kuona kilichotendeka sasa. Wao watawaambia alitupwa humu Danieli akaanza kuomba Mungu, okay, haina shida kama jinsi wanavyosema, lakini ni nini kilichotendeka? Hivyo sasa tunaingia sasa pamoja na Danieli ndani ya pango hilo sasa la simba, tuone yale yaliyotendeka na pia tuangalie yote yaliyotendeka nje kabisa, yani katika eneo lingine kabisa, wakati huo huo ambapo Danieli ambaye ni Mukaisedi yupo ndani ya pango. Ndio maana tunaona katika Kalata Mukaisedi sura yake ya kwanza mstari wa 298. Mukaisedi, Kalata Mukaisedi sura ya kwanza 298 mstari huo inaanza kusema hivi: waabudu dragoni, njo ilo joka kubwa, wakanitupa katika pango la simba. Kama jinsi nilivyosema, wakamtupa katika pango la simba. Sasa akasema, akaendelea kusema, nilikuwa mle ndani kwa siku chache, sababu tunawaambia ni siku ngapi alifanya humo ndani. Kwa hiyo Danieli alitupwa humo ili kwamba simba wapate kumrarua, ili kwamba simba wapate kumla. Sasa mwelewe kwamba hao simba hawakuingizwa ndani aza katika pango hilo kwa sababu ya Danieli. Hapana, sikilizeni kwa makini. Bali simba hao walikuwemo tayari na hawakuwekwa kwa sababu Danieli apate kuwekwa, no. Walikuwemo tu tayari kwa sababu ilikuwa ni desturi ya mfalme. Katika lengo gani? Kwa sababu kulikuwa watu ambao waliokuwa dhidi ya mfalme katika kipindi hicho, na ikiwa wewe uko dhidi ya mfalme au upendi kuelewa jinsi anachokiongea, basi anakuchukua anakutupa humo na unaliwa. Mwelewe vizuri. Kwa hilo pango la simba halikukuwa kwa sababu ya Danieli, halikuwekwa kwa ajili ya Danieli, lilikuwepo tangu wakati huo huyo mfalme. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa wakamtupa humo wakiwa na natumaini kwamba atamalizika kwa sekunde za dakika ngapi ngapi atamalizika. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Sasa hili jambo ambalo Danieli alipitia la kuingizwa katika pango la simba, kuna patriaki mwingine ambaye anaitwa Tondo ambaye wanaita Daudi, alikuwa tayari ameshaliongelea, kwa sababu hii desturi ya wafalme wasiotembea kulingana na neno la Luba walikuwa nalo sana la kuchukua watu na kuwatupa katika pango za simba ili simba wapate kuwararua. Na sio tu hilo, hata usimba pia walikuwa wakila wanyama wengine, yani wanapewa wanyama ili kuwala na watu na wanyama, zaidi sana wale watu ambao hawataenda sawasawa na mapenzi ya mfalme katika kipindi hicho. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Ndio maana Mienge ambaye ni Tondo ambaye ni Daudi wanayesema katika Mienge 57, yani Zaburi ya 57 mstari wa 5 ndani ya Biblia Kalata Mbale inasema hivi, Tondo anasema hivi, Daudi anasema hivi: ninajipata miongoni mwa wazungu na damu mchanganyiko, wakali pia kama simba walaho watu. Tunasimama kwanza hapa kwenye nukta, alafu tunaingia ndani ya nukta yenyewe. Kwa hiyo wanawafunulia hapa kwamba ndugu zangu, kulikuwepo na simba wala watu, yaani simba waliokuwa wakila watu. Kwa hiyo watachukua simba, aisa watateka simba, wataweka katika pango, watawafundisha simba namna gani. Alafu baadaye sasa yule ambaye anaenda zidi ya sheria ya mfalme, boom, anatupwa humo. Lakini au simba ikiwa kuja kuwa watu, lazima watakula wanyama wengine, wanaweza wakachukua kondoo, aiza nini, aiza nini, wanachinja, wanawatupia ili wale, kwa sababu wao wanakula ni wanyama, aiza ni nyama ndio wanakula. Kwa hiyo naye pia Tondo anasema kwamba najipata niko miongoni mwa wazungu na damu mchanganyiko ambao ni wakali pia kama wale simba wanaokula watu. Wanaposema simba wala watu, sio kwamba ni simba ambao wanaelezea aliye porini huko watu wanatembea wanaaliwa na simba. No, ni simba ambao walikuwa wamewekwa pale katika lengo la kuwararua watu wengine ambao watatupwa humo kwa makosa ambayo wao watasema kwamba wamekosea mfalme au mambo mengine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kuhusiana na simba hao katika Babiloni, kwa sababu Danieli wakati huu, wakati alipokuwa katika pango la simba, Ilikuwa ni Babiloni. Babiloni aza Babeli huko Afrika Mashariki. Hilo ndio mnatakia kulielewa, ni Afrika Mashariki alipokuwa. Na tunaposema Babiloni katika jina lake la asili kabisa naitwa ni Jombela Mudi. Jombela Mudi ndio Babiloni. Kwa hiyo ni historia ambayo ilitendeka hapo kwetu barani Afrika. Yote ambayo yapo ndani ya Biblia za kisasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mfalme alitumia pango la simba dhidi ya wale wote waliokuwa wakimpinga, wale wote ambao walidhihirisha hali ya kutokufurahishwa na namna anavyoongoza na namna anavyotenda. Kwa hiyo kwa wengine kulikuwa kwelikweli na adhabu zingine ambazo alikuwa akipatia watu, lakini hiyo ilikuwa moja kati ya adhabu ambayo ni kali sana, ambayo alikuwa akitumia ya kuwatupa watu ambao watakuwa dhidi yake ndani ya pango hilo, ili wapate kuraruliwa, waliwe na nini? Na simba. Kwa hiyo ndio maana Danieli anasema Mukaisedi, kumrazi nani, tunamalizia mstari ambao Tondo Daudi anasema ninajipata miongoni mwa wazungu na damu mchanganyiko, wakali pia kama simba walao watu, meno yao ni makali kama mkuki au mshale, na ulimi wao ni mkali kama kisu. Ndivyo Tondo anavyoongea. Kwa hiyo simba hao kipindi cha Danieli, kipindi cha Mukaisedi, zilikuwa na tabia ya kula wanyama wengine kama nilivyosema, lakini pia na watu, lakini pia na watu. Ndio maana tunaingia tena katika Kalata Mukaisedi, tunaenda sasa kwenye mstari wake wa 299 sasa, sura ya kwanza inasema, basi kulikuwa na simba saba. Hey, ndugu zangu sikilizeni, simba saba, eh? Hapana tano, hapana nne, hapana mbili, saba. Ndio tunaenda kuingia ili mpate kuelewa ufunuo halisi. Basi kulikuwa na simba saba katika pango ambao walipewa kondoo wawili kila siku. Nasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo kwanza anaanza kusema kwamba katika pango hilo la simba ambapo alitupwa kulikuwa na simba saba, na hao simba saba kila siku walipewa kondoo hawa wawili. Ina maana kwamba huyu mfalme alikuwa tajiri kweli kweli, alikuwa na mifugo kweli kweli, ili kuwalisha simba kila siku kondoo hawa wawili. Yani alikuwa kweli kweli amejaza. Hilo linaeleweka hivi. Kwa hiyo nakwambia kwamba zilikuwa ni simba saba, na kila siku lazima kondoo wawili wachinjwe, watupwe humo ili wapate kula. Ila Mukaisedi anaendelea kusema, lakini mara hiyo hawakupewa chochote ili wanirarue. Kwa hiyo kikawaida, yani ni kondoo wawili ndio waliokuwa wakipewa hao simba saba kila siku, lakini wakati huo ambapo walimwingiza Mukaisedi ndani ya pango hilo la simba, hawakuwapatia hao simba hata kondoo mmoja. Lengo ni nini? Kwamba labda wakiwapatia nani kondoo wawili, labda watashiba, alafu watamwacha Danieli baadaye. Ndio maana hawakuwapatia hata nani kondoo hata mmoja, kwa sababu wamalize vizuri Mukaisidi. Sasa watu watajiuliza hivi wakati ambapo Mukaisidi alipotupwa katika pango hilo la simba, hao simba walikuwa wapi? Je, labda watu wanafikiri kwamba wanapotupwa labda alienda sijui labda alienda kudema kwenye mgongo wa simba huko boom. No, hapana. Kwa sababu ni sehemu ambayo ilikuwa ni pana, ni kubwa sana, ni simba ambao wanahitaji nafasi. Wanahitaji nafasi, na mnapoangalia vizuri kuna sehemu ambapo simba wanaweza wakafungwa kwanza, mnaweza mkaweka chakula, alafu baadaye mnafungua wanakuja. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuelewa, sio kama vile picha ambazo mnazoziona kwenye internet, kwenye mtandao huko wanaonyesha ameshazungukwa na simba saba, wako pale za nane, wako wanatulia, wanaanza kumwangalia. No, sio hivyo. Yaani ni sehemu kubwa, ni pango kubwa kweli kweli, ambayo kwa sababu ni simba ambao walikuwa kweli kweli wana afya. Wanaokula nani kondoo wawili kila siku, ni simba vijitu ambavyo vilikuwa vinahitaji nafasi kubwa. Kwa hiyo sio kwamba wakati alipoangushwa moja kwa moja aweza kuwekwa katika pango. Sijui labda walikuja pale. No, wao walisikia, simba walisikia kwamba kuna kitu ambacho kipo. Walipata muda kwanza wa kutafakari ni kitu gani ambacho kinaendelea, alafu baadaye watakuja, ambao watakuja waone kwamba hey, tumeshapata nini? Tumeshapata nyama imeshaingia. Luba. Sasa ndio maana mtaona kwamba kati ya manabii kuna muungano ambao upo kati ya manabii na manabii wanaotembea kulingana na neno la Luba, yani kuna Muungano. Ndio maana tumeona Tondo ambaye ni Daudi na tumeona Mkaisidi naye pia. Mnaona Tondo alisema tena katika Mienge ambayo Zaburi 35:17, yani Zaburi ya 35:17 anasema Mutatidi. Huyu anayesema hivi ni Tondo, sikilizeni kwa makini, ni Daudi. Mutatidi, utawaacha wafanye hivi hadi lini? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo mnaelewa hapa kwamba wakati ambapo Danieli ambaye ni Mkaisedi alipokuwa katika pango la simba, tunajua kwamba simba walikuwa na njaa kweli kweli, si ndio? Walikuwa na njaa kweli kweli. Kama jinsi nilivyosema, sio kwamba labda wamemwangusha moja kwa moja na simba zilikuwa pale wanaanza sijui kuangalia ni nini amekuja. No, simba zilikuwa ziko mbali, zimewekwa sehemu. Alafu sasa Danieli ametupwa, watafungua ili sasa wakuje kumaliza Danieli. Hili jambo ambalo mnalisikia hapa ni rahisi zaidi sana kulielewa, kulisikia na kuona kwamba ni kawaida, lakini ni jambo la kutisha zaidi sana ndugu zangu. Kuna watu wengine kama sisi wamoja hapa na wengine labda wengine watafuata. Hata unapoona mbwa anakufuata tu kidogo umeshaanza kupanic, unasema hey, mimi namalizika. Mbwa tu, utakuta labda mbwa anajipitia. Lakini hapa ni simba saba ambao ni majito ya simba ambayo yanakula kila siku kondoo wawili, ametupwa humo ndani. Mwanaume alikuwa namna gani? Je, alianza kutetemeka? Alianza kulia, hey, nakufa, hey, nini? Ilikuwa nini? Ni nini alicho hey, loba. Kwa hiyo pango lilikuwa ni kubwa, wana muda wa kuangalia, wa kuja polepole. Ni kama vile unaweza ukaangusha kitu. Kuna watu ambao wanastuka kwanza, wanatulia kwanza, alafu baadaye wanakuja kuangalia sasa baadaye ni nini ambacho kilianguka. Hiyo ni kawaida. Sasa alipotupwa Mukaisidi katika pango hilo la simba, alianza kuomba. Sikilizeni kwa makini, alipata muda wa kuomba. Aliomba ulinzi, ataomba uhuru kutoka kwa neno la Luba. Sikilizeni ndugu zangu, wakati unapotembea kulingana na neno la Luba, kuna mambo ya ajabu ambayo yanatokea, kuna mambo ya ajabu ambayo yanafika. Kwa hiyo alianza kuomba, alianza kuomba ulinzi wa neno la Luba, kwamba hao simba wasipate kumrarua, wasipate kumla. Ndio maana kabla ya simba kuja kumrarua, ndio maana tumesoma Mienge Zaburi 35:17 ambapo nasema Mutatidi, utawaacha wafanye hivi hadi lini? Ulinde nafsi yangu dhidi ya mitego yao, maisha yangu dhidi ya simba. Tunaposema kwamba huyu anayeongea hapa ni Daudi, sijamaanisha kwamba haya maombi ambayo Daudi aliyaomba kwamba yanamhusu Danieli. Hapana, sio hivyo. Yaani kupenda kuonyesha kwamba neno la Luba, yani kuna muungano kati ya manabii na manabii, na haya ni maombi ambayo Daudi aliwahi kuyaomba katika kipindi chake. Kwa hiyo katika pango hilo la simba, Mkaisidi ambaye ni Danieli ataomba Luba. Sasa wakati atakapoomba, musikilize kile ambacho kitatokea sasa, na ndipo mtajua kwamba ndugu zangu, na gisi mnavyoelewa kwamba mwalimu ni mmoja tu, ni Zulula 100. Hakika ninawaambia. Sasa tunaendelea kusoma Mukaisidi, Kalata Mukaisidi sura yake ya kwanza mstari wa 300 sasa hadi 304, 300 hadi 304. Tayari ameomba, sikilizeni, ameomba ulinzi, ameomba kwamba Luba kupitia neno lake amsaidie, amlinde, simba wasimrarue, wasimsumbue, wasimguse. Sasa tunaenda eneo lingine sasa, muone yale ambayo yalitokea katika eneo lingine. Haya mwezi mkayaona ndani ya Biblia za kisasa. Inaweza kusema hivi, Nabii Sokane, yani Nabii Sokane, Sokane ndio nani? Habakuki, kwa sababu kipindi hicho cha Daniel Nabii Habakuki naye pia alikuwepo. Sikilizeni kwa makini. Nabii Sokane, yani Habakuki, alikuwa wakati huo. Wakati huo upi? Wakati ambapo Mukaisidi ameingizwa ndani ya pango la simba. Nabii Habakuki Alikuwepo. Sasa yeye alikuwepo wapi? Hapo kwenye pango? Na katika maeneo mengine, katika eneo lingine. Sasa msikilize kile ambacho kitendeka. Nabii Sokane alikuwa wakati huo katika eneo la Soma. Soma ndiye watakayeita Yuda. Yuda ni katika Afrika ya Kati, yani Wase Mutunga. Na Jombela Mudi ambako Mukaisedi yupo ambaye ni Danieli ni Afrika Mashariki. Sikilizeni kwa makini. Yaani mmoja yuko katika Afrika ya Kati na mwingine yupo katika Afrika ya Mashariki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nabii Sokane alikuwa wakati huo katika eneo la Soma. Alikuwa ametoka tu kupika mchuzi, alikuwa ameweka kwenye chombo kilichofungwa kwa usalama, na alikuwa akienda kupeleka mlo huo kwa wavunaji mashambani. Na simama hapa, alafu tunaingia ndani. Ai, loba. Kwa hiyo wakati huo Nabii Habakuki ambaye ni Sokane alikuwa ameshatengeneza mchuzi kwa sababu ya kwenda kuwapelekea watu ambao walikuwa wakivuna katika mashamba. Alikuwa tayari ameshatengeneza hicho chakula. Nini kilitokea sasa baadaye? Mutatedi. Hey, loba. Mutatedi ndio nani? Ndio roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi alimtokea nani? Alimtokea Habakuki na kumwambia, huyu anayeelezea hapa ni nani? Ni Mukaisedi anayeelezea hii kwa sababu aliona hayo maono tayari, anaona kila kitu ambacho kinatendeka. Mutatedi alimtokea na kumwambia aende kunipa chakula alichokuwa amebeba. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Nacheka kwa nini? Kwa sababu mufikirie vizuri, mutafakari vizuri hili jambo. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu. Hivi inaleta mantiki gani? Nabii Danieli ambaye ni Mkaisedi yuko katika pango la simba, anaomba Loba, Loba, nisaidie ili kwamba simba hawa wasinirarue, ili simba hawa wasinimeze, wasinile. Mutatedi akasikia maombi, kwa sababu ni kaka yetu. Atamtokea nabii mwingine ambaye ni Habakuki, ambaye tayari ameshaandaa chakula, akamwambia kwamba hey, Habakuki, nenda ukampatie chakula hicho Mukaisedi. Swali ambalo tutajiuliza wakati Mukaisedi alipoomba, wakati Danieli alipoomba, je, alimwomba Loba ili kwamba Loba amletee chakula? Aiza wamletee chakula? Je, alikuwa na haja ya chakula kweli kweli katika pango? Mutatedi hakumwambia kwamba hey, nenda ukamwokoe mwenzako yuko katika pango la simba, nenda ukanyamaza, aiza ukatulize simba wale ambao labda wanaweza wakamrarua. Lakini Mutatedi anamwambia hicho chakula mpelekee nani? Mpelekee Danieli. Amen. Hii historia ilinigusa. Nami inaleta mantiki gani? Mtu yuko katika hatari, anapenda kuokolewa. Simba wakati huu wako wapi? Je, wameshaanza kumpapasa mpapasa sasa? Wako wapi? Wanafanya nini? Mutatedi unafika tena unamwambia Sokame, nenda umpatie chakula. Je, ana haja ya chakula kweli kweli Mutatedi? Yeye anaomba aokolewe atondokane. Chakula atakula namna gani? Unapokuwa katika matatizo, unapokuwa katika shida, utaweza kula kweli kweli chakula? Hata njaa haipo. Inamaanisha kitu gani? Chakula hiki maana yake ni nimekuwa nini apewe chakula? Hapo ndipo mtaelewa vizuri nini ambacho kinatendeka. Kwa hiyo upande huo tayari tunaona kwamba Mutatedi anamtokea Nabii Sokane, lakini kule yeye Mukaisedi yupo katika pango hilo la simba. Simba je, wameshamzunguka, wanaanza kufanya kitu gani? Wanafanya nini? Simba zilitakiwa kumrarua Daniel. Eneo lingine sisi tunaona Mutatedi akamtokea Nabii Sokane ambaye ni Habakuki, akamwambia nenda umpelekee chakula. Hicho chakula yeye alikuwa tayari ameshakiandaa katika lengo la kwenda kuwapatia nani?
kuwapatia watu ambao walikuwa wakivuna mavuno katika mashamba. Sasa twende sasa kuangalia. Mkaisari anasema kwamba Mutatedi akamwambia nenda tusikie gisi Sokane ambaye ni nabii Habakuki atakavyoongea. Mutatedi alimtokea na kumwambia aende kunipa chakula alichokuwa amebeba. Nilikuwa Jombelamudi, yani alikuwa huko Babiloni hata Babeli, katika pango la simba. Kwa hiyo wakati Mutatedi akiongea hapa, anaongea huku na Habakuki, Danieli yeye yuko katika pango la simba. Simba ziko wapi? Zimeshamzunguka za namna gani? Alama ya kuuliza. Habakuki atasema ekombe Mutatedi, yani roho yenye uwezo. Alijibu Sokane, sijawahi kufika Jombelamudi, sijui pango hilo. Akamwambia, hey, Mutatedi, unaniambia niende Jombelamudi, niende Babeli, Babiloni, lakini mimi sijafika hata Babiloni, yaza sijui ni wapi, hata hilo pango alipo yeye Mukaisedi sijawahi kuliona, aweza kulijua. Je, nitapata muda kweli kweli wa kutafuta ni wapi njia ya kwenda Jombelamudi? Hata hicho chakula kweli kweli kitakuwa bado kingali moto, itakuwa namna gani? Nini kitatokea? Kwa hiyo Mutatedi anamshika Sokane Mutopeda Mudi na kumpeleka angani hivi kwa kasi kuliko upepo hadi Jombelamudi, akamweka kwenye ukingo wa pango. Hey, loba. Mutatedi alimchukua Sokane pufu, akampeleka angani, ni sekunde, hata sekunde sijui ni maneno, hadi kwenye ukingo wa pango la simba amweka pa. Na wakati ambapo Mutatedi alipombeba Sokane, hata upepo hakuishi eh? Kwa sababu Mutatedi yeye yuko nje, yuko juu ya upepo wa mambo mengine, hakuna chochote ambacho alihisi. Mutatedi akambeba na chakula chote. Mtauliza me alimuweza namna gani Mutatedi? Mwe mnafikiri Mutatedi ni nani? Pum, akamchukua. Sio kwamba alimchukua labda ilikuwa namna gani na chakula kimwe. Mtajiuliza me namna gani kitu cha kimwili kinaenda na Mutatedi alifanya hivyo kwa sababu ni Mutatedi. Boom, akampeleka hadi kwenye ukingo wa pango la simba. Yeye hataongea na Danieli ha? Mutatedi hazungumzi na Danieli hapo. Mm-mm. Anamwachia ndogo yake, aza ndugu yake, ikiwa naye pia ni ndugu, wamalizane. Je, Danieli alikuwa na haja ya chakula kweli kweli? Je, aliomba katika maombi kwamba Loba, naomba unisaidie hawa simba wasinirarue, lakini pia ninajihisi njaa? No, haya maombi hakuomba hayo, hapana, sio hivyo, hapana. Lakini kwa nini chakula? Kwa nini? Sokane aliniita, yani Habakuki, Mukaisedi, Mukaisedi, tazama chakula ambacho Mutatedi anakutumia. Sababu alimsema hey, Mukaisedi, Mukaisedi, tazama chakula ambacho Mutatedi anakutumia. Hakumwambia kwamba hey, Mukaisedi, Mukaisedi, unaona mimi nilikuwa naenda shambani kule kuwapatia chakula watu, angalia Mutatedi akanitokea akasema kwamba hichi chakula nikuje kupatia. Ah, ah. Mukaisedi, Mutatedi, chakula hiki anakutumia. Sasa wengine watajiuliza, sasa ikiwa ni hivyo, wale walio kwenye mashamba huko wanaovuna si watakufa njaa? Itakuwa namna gani? Mnafikiri haya mambo yanatendeka katika sekunde ngapi au dakika ngapi? Lakini swali linabaki pale pale, kwa nini chakula? Kwa nini? Tafika. Kwa hiyo Mukaisedi, chakula njo hichi ambacho sio kwamba umeomba, lakini ambacho Mutatedi amekutumia wewe, ambaye umetupwa katika pango la simba ili uwe chakula cha simba. Hautakuwa tena chakula cha simba, bali utaletewa chakula.
Bali utaletewa chakula. Kwa hiyo wewe ambaye wanataka kifo chako cha kiroho, wewe ambaye wanayetaka kuweka gerezani, wewe wanayetaka kuangamiza, utapewa chombo sasa cha maangamizi. Utapewa chombo cha maangamizi, maana hautakuwa mkia, bali utakuwa ni kichwa sasa. Wao walikutupa ili kwamba uwe chakula, lakini wewe umepewa chakula kingine ambacho ni zaidi ya hicho chakula ambacho wewe walifikiri kwamba wewe utakuwa chakula chao. Simba wakumrarua Danieli, hapana, wanatulia tu pale, hawajamgusa hata kumgusa. Kwa nini? Kwa sababu Mutatedi kupitia nabii Sokane ambaye ni Habakuki, kuna unabii fulani ambaye anautimiza, kuna unabii ambao anautimiza. Maana yake ni nini? Sikilizeni sasa, kwa nini chakula? Kwa nini? Maana Danieli atakula chakula hicho ambacho aliletewa, na chakula hicho ambacho anakila yeye, atakachokila kitawakilisha watu waliomstaki bila haki, watu wabaya waliomtupa katika pango la simba ili apate kuraruliwa. Danieli sasa yeye atapewa chakula, na katika kula chakula hicho inawakilisha kwamba hasira, kisasi ambacho watu hao walitaka kumfanyia Danieli ni Danieli, sio kwamba anawala, bali anapotafuna, anatafuna hicho chakula, anatafuna na kumeza chakula hicho, tayari tunaona maangamizi, tunaona kifo cha wapinzani wake. Ndio maana halisi ya kwa nini chakula apate kile, yaani anapokula hicho chakula, yaani ni maangamizi ya wale ambao walikuwa katika njama dhidi yake, namna gani wanavyofariki, anawameza, anawatafuna. Lakini hiyo ndio ishara ya unabii, na huo ndio unabii wenyewe. Kwa hiyo watu walitaka kukutafuna ufariki, uue, uwawe kabisa, umalizike kabisa, bali ni wewe sasa utakaye watafuna. Sio kwamba anawala sijui kimafumbo, hapana, bali kupitia ishara za kinabii. Sokane aliniita Mukaisedi, Mukaisedi, tazama chakula ambacho Mutatedi anakutumia. Na hiyo sio mara ya kwanza Mutatedi kutenda mambo kama haya, ndugu zangu, kuwasaidia watu wanaotembea kulingana na neno la Luba wanapokuwa katika matatizo. Sio mara ya kwanza Mutatedi kufanya hivi. Anapoona kwamba kuna mtu ambaye anatembea kulingana na kweli, yuko katika magumu, yuko katika hatari, Mutatedi kila mara huwa anatenda mambo kama hayo. Hayo tunaweza tukayaona katika Wafalme wa Kwanza Kinyeo sura yake ya 18 mstari wa kwanza hadi 4. Inaongelea nani? Mutatedi alimwambia Benjo huyo atakayeita Eliya Bedekwese, Eliya Watibe. Mutatedi akamwambia Be kwa maneno haya: ondoka hapa, elekea mashariki na ukae pale karibu na maporomoko ya maji ya Mungongi, yani Keriti, ambayo yanatiririka hadi Siba. Kwamba ondoka hapo, utakunywa maji ya Mkudi, yani maporomoko ya maji, na nimewaamuru kunguru kukulisha. Sivyo Mutatedi anavyofanya kila wakati, kwamba nimeamuru kunguru wapate kukulisha. Mutopeda Mundi, yani Be, akafanya kama Mutatedi alivyomwambia, akaenda kukaa karibu na maporomoko ya maji ya Mungongi yanayotiririka hadi Siba. Kunguru wakamletea mkate na nyama ya kukahanga asubuhi na jioni, na Mutopeda Mundi akanywa kwenye maporomoko ya maji. Loba. Kunguru alitoa chakula wapi? Kunguru hicho chakula akitoa wapi? Aiza walitoa hicho chakula wapi? Je, kilitoka mbinguni? Na hakuna nyama huko mbinguni au kula za mingine. Na sasa namna gani mambo hayo yanatendeka?
Je, kunguru kweli kweli anajua kukaanga vizuri nyama, taka, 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 na kaanga alafu analeta? Ni nini kilitendeka? Hawa watu wanapokuja, Mungu ameniambia. Hapa tuongee Mungu ameniambia, eh? Tunaongea uhalisia wa mambo jinsi yalivyo, ndugu zangu. Hapa kuna kwamba oh, Mungu no, hakuna vya Mungu ameniambia hapa. Uhalisia huko hapa. Ni nini kilitendeka? Kunguru hao walitoa hicho chakula wapi? Nyama ambayo imekaangwa na mafuta eh? Kunguru wako pale tu pu, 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 wanaleta mafuta wanaweka, alafu wanako Me ni nini kilitendeka hasa? Maana yake ni kitu gani? Mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, ili kwamba kunguru wapate kuleta chakula hicho ni kwa sababu ulimwengu wa kiroho ulikuwa tayari umeshamwambia mtu fulani aandae hicho chakula na akiweke sehemu fulani ambapo kunguru watakuja kuchukua na kupeleka ambapo alipo nabii. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Hakuna chakula ambacho kinatoka mbinguni kwamba wao kimeshuka, na ni mtu ambaye ataandaliwa, ataambiwa na ulimwengu wa kiroho kwamba hey, tengeneza hiki uweke sehemu fulani, kunguru watakuja, watachukua, watapeleka. Kila wakati kunguru wote, vitu vyote ambavyo vimeumbwa kwa udhihirisho wa mapenzi ya Luba vinatii neno la Luba. Kwa hiyo wanapewa tu ni order, wanapewa tu hey, nenda kuchukua hili, peleka pale. Hivyo ndivyo mtakavyotakiwa kuelewa. Maana watu wanafikiri, watajiuliza, je, ni miujiza? Ni muujiza wa ajabu, chakula kimetokea, kunguru ametoa wapi chakula? Yes, kwa sababu watu hawajui ni nini kinachotendeka kuhusiana na mambo hayo, watafikiri kila kitu ni muujiza. Kweli kwa watu wengine wanasema ni muujiza kwa sababu kunguru ameleta, lakini hamjui ni wapi chakula kimetoka. Lakini sisi tunawaonyesha ni wapi chakula kimetoka. Ni kama vile unaweza ukaambiwa, hey, dada Frida Chua, andaa chakula fulani, weka katika kikapu, alafu weke sehemu fulani, kutakuja mtu fulani hata kitu fulani ambacho kitakuja kuchukua, alafu anapeleka. Hivyo tu ndivyo mambo ya kiroho na sio kwamba labda Mutate alitengeneze chakula. No, atengeneze namna gani? Ni sisi watu ambao tumetumia katika kweli ndio watakaofanya hivyo tu. Sasa Galata Mukaisedi sura yake ya kwanza mstari wa 305 hadi 310. Kisha nikafungua kinywa. Haya, sasa ndipo sasa Mukaisedi ataongea. Kisha nikafungua kinywa changu na kusema, ewe Mutatedi, umenikumbuka. Uwahachi wale wanaojulikana wanaompenda Luba, kwa sababu Mukaisedi alielewa kwamba ni Mutatedi. Aliona mahono namna gani Mutatedi alivyofanya, alivyomtuma nani Sokane, akasema Mutatedi, kweli umenikumbuka. Huwezi ukaacha mtu ambaye anatembea kulingana na woga, aweza kulingana na hofu ya heshima inayotokana na Loba. Huwezi ukamwacha anapokuwa hata katika matatizo, kamwe upo pamoja naye. Ndio maana ndugu zangu, hata kama ni sekunde za mwisho kabla ya kifo, bado ni uzima, bado ni kuishi. Usiseme kwamba nimeshaingia hapa basi imemalizika. No, unaweza kuwa katika tatizo ambalo unasema hapa nimemalizika. Usikate tamaa, usikate tamaa. Haijalishi ni matatizo gani ambayo unapitia, haijalishi ni majaribu ya namna gani, weka tumaini lako katika neno la Luba, na Luba kupitia neno lake hatakuacha hata kidogo. Kisha nikaanza kula. Mukaisedi hana woga tena, simba ziko pale tayari zimeshamzoea, ni kama kaka yao, ndugu yao. Kisha nikaanza kula huku Mutatedi mara moja akamrudisha Sokane, akamrudisha Bakuki katika eneo la Soma, na chakula kilionekana kwa wavunaji waliokuwa mashambani. Kilionekana namna gani? Ni vile vile tu, kwa sababu kuna watu wengine ambao waliambiwa hey, andaeni chakula na mpeleke sehemu fulani. Ndivyo ilivyo tu mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Chakula kikaonekana kimeshakuwa tayari huko. Maana ndio maana wengine watajiuliza, hii Mutate na Habakuki atarudia tena kutengeneza? Na mambo ya kiroho kila kitu kimepangwa. Kwa hiyo kuna wengine ambao walipata hiyo order ya Mutatedi kwamba hey, tengenezeni chakula haraka, alafu mwende kukipeleka katika mashamba fulani ambayo yako pale. Watafanya hivi. Kwa hiyo anarejeshwa, anatolewa na tayari chakula kingine kimeshafika pale. Siku ya saba, siku ya saba, hey, ndugu zangu, siku ya saba mfalme akaja kutamka maombolezo ya mazishi juu yangu, kwa sababu kulingana na mfalme Amukaisedi ameshamalizika, si ndio? Amefariki. Kwa hiyo lazima sasa waangalie maombolezo kila kitu kwake yeye amefariki.
Lakini tunaweza tukajiuliza ni kwa siku ya saba sasa ndipo mfalme akaja sasa kwenye nini? Kwenye pango, ili sasa aelezee, kwa sababu atakuta kwamba tayari ameshafariki, amemalizika, ili sasa aambie watu maombolezo ya kufa kwa nabii Danieli. Kwa nini siku saba? Kwa nini mfalme aliacha? Kikawaida simba kila siku wanatakiwa kula kondoo wawili, na siku hile hawakupewa kondoo kwa sababu Mukaisedi alitupwa mule, wao watakula hiyo siku, si ndio? Lakini kikawaida siku yake ya pili Mukaisedi alikuwa mkubwa sana, ili labda wanaweza kafanya wiki mzima wanamla. No. Sasa kwa nini mfalme achukue siku saba ili kuja sasa kutazama ikiwa kila kitu kimemalizika, ili atoe tamko la kusema kwamba mazishi yameingia? Kwa nini asiseme kwamba okay, mimi naenda kwanza nyumbani, baada ya dakika 30 nitarudia nije kuangalia kila kitu kimemalizika, aidha baada ya saa nitakuja, aidha baada ya masaa mawili. Kwa nini siku ya kwanza ilipita, ya pili, ya tatu, ya nne, hadi ya saba sasa ndipo akaja? Je, simba watakuwa wanapambana na Danieli humo ili kwamba siku ya saba ndio wataamini kwamba hivi amefariki, ameuawa, amemalizika. Ni kitu gani ambacho kilimfanya kwamba asije kwenye siku ya pili, asije kwenye siku ya tatu, asije kwenye siku ya tano hadi ya sita asije, lakini lazima siku ya saba? Kwa nini? Ndio maana lazima mambo ya unabii yapate kutimia. Kila kitu ni unabii, ndugu zangu. Yaani mfalme asingelikuja kwenye siku ya kwanza, asingelikuja kwenye siku ya pili wala ya sita, kwa sababu lazima unabii ungetimia kwanza ili aje, kwa sababu Mutatidi hakuruhusu kwamba aje katika kipindi hicho. Alitakiwa baki tu huko, atakuja ili kwamba unabii upate kutimia, aje kwenye siku ya saba. Siku ya saba mfalme akaja kutamka maombolezo ya mazishi juu yangu. Kufika kwenye pango, alitazama ndani, nilikuwa hapo nimekaa chini kimya. Yuko kimya, Mkaiseli hana woga. Simba wako mle, waisha kuwa kama vile marafiki zake, hakuna chochote ambacho kinatendeka. Kitu cha kwanza tumeona kwamba Danieli ambaye ni Mkaiseli alitupwa katika pango la simba. Wakasema kwamba kulikuwa simba saba, si ndio ndugu zangu? Na Mkaiseli alifanya siku saba humu ndani ya pango, na mfalme alikuja kwenye siku ya saba. Kwa nini saba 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 saba? Kwa nini? Maana mnatakiwa kuelewa kwamba siku zote ni za luba, sio kwamba hao wanaojiita Wakristo wanaosema kwamba sijui siku ya Jumapili ndio ya Mungu wao, zingine zote sita sijui kama ni za shetani, sijui kama ni za nani. Siku zote saba ni za luba. Nikupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, simba saba, siku saba, yaani kila simba atawakilisha siku moja, kila simba atawakilisha siku hii moja hadi wote saba. Na katika siri nyingine, katika maana nyingine iliyofichika, siku saba yani ni kuzaliwa kwa simba wa kwanza. Siku ya pili simba wa pili amezaliwa. Siku ya tatu, na wanapozaliwa wanakuta Danieli yuko pale, wanazaliwa yuko pale. Hii ndio maana mengine, hasa maana nyingine ya kisiri zaidi sana ya ndani, ya ufunuo wa ndani ambao watu hawawezi wakapenya. Sikilizeni kwa makini. Simba zilikuwa na njaa kweli kweli, lakini wakati huo hazikufikiria njaa tena na hazikupata njaa katika kipindi hicho. Wengine wangesema kwamba walifanya siku saba awali chochote wa mengine, mnafikiri kwamba wao walitulia pale kwa mapenzi yao wenyewe? Watapata njaa namna gani? Na Mutatidi ndiye aliye pale katika ya mambo yote ili kutimiza kile ambacho kinatakiwa kutimizwa. Ni kitu gani ambacho walikuwa wakimuona alicho nacho Mkaisidi? Wakati Mkaisidi yupo, simba zinakuja kweli, zitamwona yuko pale, lakini hazitamla, zina njaa, lakini hazitamla, hazitamrarua. Ni kwa nini? Kwa sababu wakati Mkaisidi alipokuwa pale, kulikuwa ngao, kulikuwa upako, kulikuwa uwepo wa hali ya juu ambao ni kama vile ulikuwa umemzunguka. Simba wawezi wakasogee hata kidogo. Yaani kuna ngao, kuna kitu ambacho kinamzunguka Mkaisidi.
ambacho hata simba hawawezi yani hata kusogelea karibu hawawezi. Kwa hiyo simba zitamuona Danieli Mkaisidi kama vile ni rafiki yao tayari, ni kaka yao tu, hawawezi wakafanya chochote, kwa sababu simba zote ni za Luba pia, simba zote ni za Luba. Sasa mfalme tumeona kwamba ni siku ya saba sasa amekuja. Kufika kwenye pango, alitazama ndani. Nilikuwa hapo nimekaa chini kimya. Kisha mfalme akapaza sauti, wewe ni mkuu Loba wa Mukaisedi, hakuna mwingine ila wewe. Hapo nasema na kweli kweli, huyu ambaye unaabudu ndiye muumba wa kweli. Mumu nafikiri kwamba huyu mfalme hakuwa anajua kama Luba ndiye muumba wa kweli. Anajua kwa sababu naye pia aliwahi kutembea kulingana na ukweli lakini aliasi. Aliniamuru nipandishwe kutoka pangoni. Kwa hiyo akamwamuru kwamba hey, mwondoeni Mukaisidi atoke. Je, alifanya namna gani? Walimtupia kamba, hey, chukua. No, sio kama gisi watu wanavyofikiria. Ni pango ambalo limetengenezwa vizuri, lina kila kitu. Kisha akawafanya wale waliotaka kuniangamiza watupwe humo, simba wakawala mbele ya macho ya mfalme. Kwa hiyo kimetimia kile ambacho Mukaisidi alichokudhihirisha katika ishara za kinabii. Mukaisidi alikula chakula kuonyesha maangamizi ya maadui, kuonyesha maangamizi ya wapinzani. Na kweli, kwa sababu simba hao hawakuwatambua hao watu, hawana uhusiano nao, kwa sababu watu hawako katika ukweli, walifanyia mambo, walitupwa moja kwa moja na mbele ya macho ya mfalme wakaruliwa pale chaka chaka. Na mfalme alikuwa na hiyo tabia ya kuona hivyo, kwake ilikuwa ni kitu ambacho ni kawaida, anaona watu wanavyoraruliwa na simba. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, haijalishi ni tatizo gani ambalo unakutana nalo, haijalishi uko katika hali gani, ikiwa unatembea kulingana na neno la Luba, usikate tamaa. Luba kupitia neno lake hata kuacha hata kidogo. Lakini ikiwa utakuwa mguu yuko ndani, sijui mguu nje, hapo tayari ulinzi hautakuwepo. Na unapopata matatizo au mengine unasema Luba nini nini, no, no, hapana kulaumu hapo, kwa sababu ikiwa kulikuwa unatembea kulingana na neno la Luba, unapoingia katika jaribu la namna yote, kweli inaweza kuwa misungusuko, unaweza ukajiuliza kweli yataisha haya, lakini lazima utatoka mshindi. Haya ndio mafundisho ambayo Mukaisidi aiza Mutatidi alipenda kutuonyesha, kutupatia kupitia nabii Danieli. Kwa hiyo ni hayo mafundisho ya leo ndugu zangu. Ikiwa mtakuwa na swali, msisite kuyauliza, na neno likiruhusu, wiki ijayo tutagusia sasa. Wiki ijayo, naposema siku wiki ijayo, ni video ambayo nitatengeneza neno likiruhusu, ndipo tutamalizia na Mukaisidi kuhusu sasa yule nabii ambaye aliona mkono ukiandika kwenye ukuta, ulikuwa mkono wa nani? Na mene mene tekele na peresi maana yake ni nini? Haya mambo yote sasa ni video ambayo itakuja neno likiruhusu, ambapo tutapata ufunuo. Loba anaendelea kulitukuza.